Bwana Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji. Namshukuru Mungu tena kutuamsha na kutupa siku ya leo, siku ya Jumatano katika mwezi wa 4. Leo ni siku yetu ya kujibu maswali ya wasikilizaji. Tunayo maswali mengi, lakini tajitahidi kwenda haraka ili niweze kuyamaliza maswali kwa leo. Bila kupoteza muda, nianze na swali la ndugu yetu Tarimo. Ndugu yetu Tarimo, yeye ameturudisha nyuma katika masomo yaliyopita kuhusu mbingu mpya na nchi mpya. Nilifundisha katika masomo yaliyopita kwamba mbingu mpya kulingana na unabii, mbingu mpya ni agano jipya. Sasa kwa sababu tuna tofauti, nimejaribu kufundisha kanuni za kufasiri Biblia. Wengine wanakwenda wako huru. Unajua, usipokuwa na kanuni uko huru sana. Usipokuwa na kanuni, wasemaji wengine wanasema usipojua unakokwenda huwezi kupotea. Lakini kama unajua unakokwenda ni rahisi kupotea, kwa sababu utajua kwamba njia hii hainipeleki ninakokwenda. Lakini kama hujui unaenda wapi, utapoteaje? Maana kokote unakokwenda unakuwa uko sahihi. Ndivyo ilivyo katika Biblia. Usipokuwa na kanuni za kufasiri Biblia huwezi kuona makosa. Kila unachokisema kinakuwa ni sawa tu. Nimefundisha kanuni kwamba manabii ndio waliotabiri habari za mbingu mpya. Kulingana na unabii walivyotabiri mbingu mpya na nchi mpya, walikuwa wanatabiri habari za agano jipya. Sasa wale wasiotumia kanuni wanasoma kwenye Ufunuo wasijue kwamba Ufunuo unaeleza nini. Wanadhani Ufunuo ulikuwa unatabiri mambo yajayo. Kumbe Ufunuo ulikuwa unafanua mambo yaliyotabiriwa. Kwa hiyo wanaanzia Ufunuo wanapeleka mbele kwamba kuna mbingu zitakuja. Nilifundisha jambo hilo, lakini kuna baadhi wa watu bado wana mashaka na kuleta hoja nyingine kwamba bado mbingu mpya iko mbele. Hatuko ndani ya na andiko ambalo limetumika kwa ndugu yetu Tarimo ni kitabu cha Petro ya pili sura ya 3. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari ule kwanza mstari wa 7 unasema, na sura hii ya 3 inazungumza juu ya mwisho kweli, inazungumza juu ya hukumu ya mwisho. Mstari wa 7 unasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Ni kweli hukumu ipo kwa ajili ya dunia, mbingu na nchi za sasa. Yaani mbingu nazoziona na nchi unayoiona zitahukumiwa, hazitakuwepo, zitaangamizwa. Katika mstari ule wa 12 sura hiyo hiyo anasema, mkitazamia hata ije siku ile. Kwanza nikianzia kidogo, nianzie labda mstari wa 11. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, yani hukumu, katika hukumu vitafumuliwa, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani? Ikiwa dunia itafumuliwa, mbingu itafumuliwa, kila kitu kitafumuliwa, unategemea kuna nini hapo? Kama unategemea kuishi katika mbingu unazoziona huko juu, hujui zitafumuliwa. Kwa wale wanaosema watakaa katika, watarithi nchi hii, hawajui kwamba zitafumuliwa. Sasa sisi tulio watu wa Mungu tunataka tuwe na mtazamo gani? Basi kwa kuwa vitu hivi vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi watu, inawapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa? Tunapaswa kumtegemea Mungu ili kukaa katika mbingu za Mungu, sio hizi za dunia za mwili. Mstari wa 12, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Mstari wa 13 unaoleta mashaka.
Lakini kama ilivyo ahadi yake, kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Swali linakuja, kama Petro anasema ahadi tunatazamia, yes, ni kwamba inakuja. Hilo ndilo kosa la kusoma Biblia pasipo kanuni. Petro alikuwa ananukuu unabii wa Isaya. Hata kama una Biblia yako ina reference, inaonyesha reference vizuri, utaona pembeni pako inakuonyesha Isaya 65. Ahadi kama ilivyo ahadi yake. Aliyetoa ahadi ni nani? Ni Mungu. Alitoa wapi? Alitoa ahadi kwenye Agano Jipya au alitoa ahadi kwenye Agano la Kale? Ahadi iko Agano la Kale, ndiko ilikotolewa ahadi. Ahadi haitolewi kwenye Agano Jipya. Ahadi ilitolewa kwenye Agano Jipya kama ilivyo ahadi iliyotolewa kwenye Agano la Kale, kwamba tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya. Hii kauli ya kutazamia mbingu mpya na nchi mpya ilitolewa wapi? Haikutolewa Agano Jipya, ilitolewa ahadi katika Agano la Kale. Sisi tunatimiza. Sasa ukisema hii ahadi inatolewa na Petro, inatolewa na Agano Jipya, unaikosea Biblia. Ananukuu ahadi iliyotolewa, kwa kuwa mbingu zitatoweka na nchi itaunguzwa, na sisi sasa tutanusurika wapi? Tutapona wapi? Asante Mungu kwa sababu ahadi ilishatolewa kwenye Agano la Kale kwamba waliambiwa ninyi mnatazamia mbingu mpya. Kwa hiyo sisi tuko ndani ya mbingu mpya. Ahadi hii sio ya Agano Jipya, ni ahadi ya Agano la Kale. Petro alikuwa na nukuu. Nadhani kama tunakwenda pamoja utakuwa umeshanielewa. Sasa kama wale walitabiri ahadi ilikuwa ya Agano la Kale kuja Agano Jipya, na sisi tunaitoa tena tunaipeleka mbele, hayo ndiyo makosa. Sisi tunatekeleza, Agano Jipya linatekeleza ahadi. Swali la pili, hili swali la ndugu yetu Nyange kutoka Kenya aliuliza, ilikuwa nilijibu tarehe 26 mwezi wa 3. Katika kujibu maswali yangu tarehe 26 mwezi wa 3, swali lake lilirukwa. Huwa nakuwa na maswali mengi, lilirukwa sikulijibu. Sasa pamoja na maswali mengine aliyoongezea tena yamekuja baadaye, nitayajibu yote kwa pamoja. Swali lake ndugu huyu lilikuwa kutoka kitabu cha Luka sura ya 16. Luka sura ya 16 ule mstari wa 17 na wa 18. Luka 16, 17 na 18. Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Kila amwachaye mkewe na kumuoa mke mwingine azini, naye amuoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini. Sasa ndugu yetu Nyange kutoka Kenya anasema wengi wapo katika kundi hili. Sasa wataponaje? Manake wanahesabiwa wote wamezini, au Mungu anaweza kuwasamehe? Katika kusoma tunalinganisha maandiko, huwa hatusimami kwenye andiko moja. Tunajaribu kulinganisha Biblia nzima. Hii ndiyo maana ya mtiririko wa Biblia. Yaani jibu halitoki kwenye eneo moja. Andiko la hapa linajibu andiko la hapa. La andiko la huku linajibu andiko la kule. Andiko ndio maana tuna kanuni moja katika Biblia, tunasema andiko lijitafsiri lenyewe. Biblia inajitafsiri yenyewe, sio akili. Andiko la mahali fulani linatafsiri andiko la mahali pengine. Tumesoma katika Luka, lakini hebu nitumie sasa andiko la Mathayo. Andiko la Mathayo 19. Najaribu kutafsiri andiko la Luka, natumia mimi Mathayo. Yote ni maneno ya Yesu.
Katika Mathayo Yesu walimuuliza maswali haya ya mtu kumwacha mke na kutoa talaka. Yesu alijibu, kwa ugumu wao Musa aliwaruhusu watoe talaka. Alipoeleza mambo haya, wanafunzi wake waliposikiliza maelezo ya Yesu, naanzia mstari wa 10 kusoma, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Yaani walikatishwa tamaa, haifai kuoa. Yesu alisemaje? Alikubaliana nao? Yesu akasema, lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Unasema haifai kuoa, yani mtu aishi bila kuoa au mtu aishi bila kuolewa. Haiwezekani, sio wote wanaoweza jambo hilo, ni wale tu waliojaliwa. Ni Yesu anasema, mstari wa 12, maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Anayeweza kupokea apokee. Kwa nini? Mambo ya ndoa, mambo ya kuoa ni dhambi moja kubwa na nzito sana katika Biblia, dhambi mbaya. Lakini pia Mungu ameweka njia, ni dhambi moja ambayo pia inakwenda na mazingira. Kwa mfano, mtu yamempata kabla hajamjua Mungu. Anamjua Mungu, anagundua kwamba nimeshaharibu. Mungu ana rehema. Ana rehema juu ya mtu. Kwa mfano, kuna wengine kwa mfano mwanaume, Biblia tunazungumza sana mara nyingi upande mmoja kwamba mwanaume amemwacha mke. Wakati mwingine sio mwanaume anamwacha mke, ni mke anamwacha mume. Na mume anambembeleza mke kumrudisha, atambembeleza na mwaka na mwaka na mwaka, anambembeleza mke hataki kurudi. Baadaye mke anakwenda anaolewa kwingine. Mke anabaki hana mke. Je, Mungu anamwambia kaa hivyo hivyo kwa kuwa mke wako amekutoroka amekwenda kuolewa, kaa hivyo hivyo mpaka kufa? Ndio maana Yesu alisema si wote wanaoweza kulipokea jambo hili, ni wale tu waliojaliwa. Kwa hiyo kama mtu Mungu amemjalia, tunamshukuru Mungu. Mazingira yanaangaliwa. Hata Yesu alijua kuangalia mazingira, lakini wachungaji hatuangalii mazingira. Viongozi wa makanisa hawaangalie mazingira, lakini Yesu aliangalia mazingira. Na mwisho na namaliza nasema mwenye kulipokea jambo hili alipokee. Tunaangalia mwanaume anamwacha mke kwa sababu zisizoeleweka. Tunamshauri, ndugu, mrudie mke wako. Hataki. Jambo la kuzungumzika, jambo la kusameheka, hataki kusamehe, anamwacha na mke mwingine. Mazingira hayo hayamruhusu, hayampi kibali mbele za Mungu. Ni tofauti na mtu ambaye mke wake amemkataa, alafu anambembeleza mpaka wazee wanaingilia, mpaka wachungaji wanaingilia kumbembeleza mke arudi kwa mume wake, mke hataki, anaolewa kwingine, alafu namwambia wewe kaa hivi hivi. Mazingira yanaangaliwa. Kwa hiyo Yesu hajawa katili kiasi hicho. Na mimi sio Mungu, lakini ndivyo ninavyoweza kulielewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ili ni swali la nyuma sana, ndugu Nyange, baadaye umeleta swali lingine, umeuliza kutoka kitabu cha Mwanzo, Wanefili ni akina nani? Wanefili. Katika sura ya 6 tunawakuta Wanefili na wana wa Mungu. Watu, ili somo nimewahi kufundisha huko nyuma, labda hukulisikia. Watu wanafundisha kwamba wana wa Mungu walikuwa ni malaika walio waoa wanadamu, watoto wa wanadamu. Ni mafundisho mapotofu haya. Malaika hawaoi, malaika hawezi kuoa mwanadamu. Malaika ni roho.
Kwa hiyo mafundisho haya ni mafundisho ya kupotosha ulimwengu. Sasa ina maana gani katika sura ya 6 ya Mwanzo inapozungumza habari ya wana anasema ikawa wana wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Hapo watu wanasema ni wana wa Mungu walikuwa ni malaika waliwaoa wana wa wanadamu. Nikurudishe nyuma kidogo, ukienda sura ya 4, ukirudi nyuma kidogo tu sura ya 4 ule mstari wa mwisho, mstari wa 26, nianzie hapo kwa haraka. Sura ya 4 Mwanzo mstari wa 26 unasema Seti naye akazaa mwana, akamuita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Wakati wa kuzaliwa Enosh ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kihistoria ndipo wakati ambao ibada zilianza. Watu walianza kumwabudu Mungu maalumu. Ndipo makundi yalianza kugawanyika, wasiomcha Mungu na wanaomcha Mungu. Kuanzia hapo na kuendelea, ukija kizazi cha sura ya 5 ya Mwanzo inaeleza vizazi vya miaka na miaka na miaka na miaka na miaka mpaka kufikia muda wa Nuhu. Nuhu inafika muda wa Nuhu ambaye tayari alikuwa na miaka 500. Anapoambiwa jenge safina, kuna miaka mingi imepita hapo, na yeye ni wa kizazi cha 10, imepita karibu miaka 1000. Wamezaliwa watu wengi. Kuna makundi ya watu wa Mungu na makundi ya wasio wa Mungu, wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Wale wasiomcha Mungu ndio waliokuwa wanaitwa wana wa wanadamu. Wale waliokuwa wanamcha Mungu, waliokuwa upande wa Mungu, walikuwa wanaitwa wana wa Mungu. Ndivyo historia ilivyo. Na Mungu aliwakataza wale wasiomcha Mungu na wale wanaomcha Mungu, wale wanaomwabudu Mungu wasioane. Lakini kulitokea uasi. Wana wa Mungu wakaanza kuwapenda wana wa wanadamu na kuwaoa. Na Mungu kama kutoa adhabu, wale wote waliooana, wana wa dunia na wana wa Mungu wakaoana kwa tamaa zao, ilitokea kama vile tungesema ni adhabu. Walizaa watoto wa ajabu. Waliwazaa watoto wa ajabu, majitu makubwa, majitu manene, majitu ya kutisha. Ndio walioitwa Wanefili. Wanefili ni kizazi kilichozaliwa, au tungesema ni machotara, half caste, half caste, machotara waliozaliwa upande ni mtu wa Mungu, upande mtu wa dunia, ili kukomesha uasi wa kutokutii maneno ya Mungu na amri za Mungu alizozikataza. Kizazi hicho kilitokea, na baadaye hiki kizazi kilikuja kupotezwa, hakipo tena, kilipotezwa baadaye kwa sababu kilitokea kwa njia mbaya. Haya ndio maswali yako ndugu Nyange, nadhani nimemaliza kujibu. Kuna ndugu moja alitoa maoni marefu sana kuhusu somo la sadaka na zaka. Kwa bahati mbaya sijapata jina lake, lakini ametoa maelezo marefu na maoni mengi na amenisaidia hata mimi mambo yale ambayo nilikuwa siyajui. Yeye ana upana zaidi na anataka nizidi kusisitiza jambo hili, kuondoa mashaka. Nadhani sina jambo la kufanya zaidi la kuondoa mashaka juu ya jambo hili, kufafanua nilivyofafanua. Nilijaribu kufafanua inavyowezekana katika somo langu. Sadaka iliyokuna ya muhimu nini? Ni je, ni zaka? Sio zaka, ni sadaka. Je, tumekatazwa kutoa zaka? Hatujakatazwa. Ndio maana amesisitiza, fanyeni kwanza mambo ya muhimu, imani na adili. Kwa hiyo baada ya hapo anasema ndipo msiache, lakini sio kwa sheria. Nimejaribu kueleza mambo haya.
Lakini wanadamu tuna shida, wanadamu. Agano la Kale lilitumia sheria. Ni kama Agano Jipya linatumia imani. Ningeweza kufananisha kwamba Agano la Kale ni kama polisi. Ukifika mbele ya polisi, polisi ni mchaka mchaka, hawana mambo ya kubembeleza. Hawana. Hujajibu kibao, hujajibu uko chini, hujajibu umefungwa pingu. Unajaribu kueleza husikilizwi. Yaani ni watu wamefundishwa hivyo, watu wa kiaskari. Lakini kwenye uraia tunaulizana, wachungaji tunaulizana. Mtu anakupiga chenga, unasema leta ushahidi. Labda tungesema mahakama wataleta na mashahidi, kaite mashahidi waje watoe. Hata unadanganya na ushahidi baadaye utakufunga. Agano la Kale lilikuwa halina kubembeleza, halitaki shahidi, lilikuwa ni sheria moja kwa moja, unatumia sheria. Sasa watu wa Agano Jipya wanaposhindwa kutumia imani, wanaposhindwa kutumia ubembelezi, wanaposhindwa kutumia elimu na kuwasaidia watu, wanaona ni bora kutumia sheria ambayo haimbembelezi mtu, ni moja kwa moja. Toa, usipotoa umelaaniwa, umefanya hivi, umefanya. Na watu wanaogopa laana. Lakini hizo laana zipo. Hizo laana zipo. Umelaaniwa ni? Na kwa sababu watu ni waoga. Kwa hiyo inaonekana ni rahisi. Mtu mwingine alisema mtu aliyeongoza jeshi akija kuongoza kanisa tutapata shida kwa sababu alizoea kutumia nguvu. Sasa naambiwa afanye mazungumzo. Na kuna watumishi wa Mungu wengi hawajui mazungumzo, hawajui elimu, hawajui kutumia Biblia, wanaona ni rahisi kutumia sheria, maana sheria haibembelezi mtu, ni kulani na kufukuza na hapana. Sisi ni watu wa Agano Jipya. Mungu ndivyo alivyotuweka. Sisi ni wahudumu wa Agano Jipya. Inafundishwa hivyo katika Korintho ya pili sura ya 3. Sisi tumewekwa, tunamshukuru Mungu, tumewekwa kwa wahudumu wa Agano Jipya. Hatufanani na wahudumu wa Agano la Kale. Katika sura ya ile ile niliyoisoma katika somo lililotangulia, Mathayo 23, niongezee kidogo ule mstari, Mathayo 23 ule mstari wa 4. Mathayo 23 ule mstari wa 4 unasema hivi. 24 unasema, wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Mstari wa 3 unasema watu wameketi katika kiti cha Musa, wanapenda kuketi kiti. Mstari wa 3. Basi mstari wa pili, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Ndio shida tulionayo katika Agano la Kale. Agano Jipya, sheria. Mungu ameleta neema, sisi tunaikataa neema. Ameleta neema, lakini sisi tunaikataa neema. Tunataka kurudi kule kule kwenye sheria, kwa sababu hatuwezi kuongea kwa imani, hatuwezi kutegemea imani na rehema, hatuwezi. Mstari wa 24 anamalizia anasema wapumbavu ninyi, anatulinganisha na anasema nini? Anasema vipofu. Mstari wa 24, vipofu, viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Yaani mnashughulika na mambo madogo madogo, lakini mambo makubwa mnayaacha. Mambo ya imani wafundisheni watu, mambo ya kumpenda Mungu wafundisheni watu, wampende Mungu, wamtolee Mungu kwa imani na kwa upendo na kwa kumcha. Yamewashinda mambo makubwa, mnang'ang'ana na mambo madogo madogo ya sheria na kutishia watu na kuwalani. Yesu mwenyewe anasema nini? Viongozi vipofu. Mungu atusaidie. Sitaenda kusema tena juu ya hilo, lakini maoni yako niliyaona. Mwingine aliuliza, hivi tunatoa zaka au tunalipa? Hicho ni kiswali. Biblia haikutuambia tuwe tunalipa. Kulipa Si kulipa ni deni. Kulipa ni deni. Ndivyo ilivyokuwa katika Agano la Kale. Sisi tunatoa, hatulipi, tunatoa. Wenzetu ilikuwa ni deni, walikuwa wanalipa ni deni. Sisi hatulipi deni, tunatoa. Na Biblia inaposema kwa rehema, maana yake ni nini? Kutoa kwa rehema na adili na imani. Ni kwamba nikiwa na shilingi 100,000, sheria inanilazimisha nitoe shilingi 10,000. Hiyo ni sheria. Lakini mtu wa imani na rehema anaweza kuwa na 100,000 akatoa shilingi 30. Akajisikia kutoa 20, akajisikia kutoa 30, akajisikia kutoa 40. Mtu anaweza kuwa na 200,000, sheria inamwambia toa 20,000, lakini ndani najisikia kutoa 50,000 kwa sababu nampenda Mungu, kwa sababu nina rehema, nina imani. Ndio Yesu anachofundisha. Sasa kuwafundisha Wakristo wamjue Mungu, wampende Mungu, wafikie viwango hivyo, wachungaji tumeshindwa kuwafundisha. Kwa hiyo tumeona afadhali turudi kwenye sheria. Mungu atusaidie. Nina swali la mtu mwingine anaitwa Richard. Richard yeye kutoka Dar es Salaam anauliza kutoka Ezekieli sura ya 10 mstari wa 15, 16, 19 na 20. Anasema viumbe hai. Nilifundisha habari ya viumbe hai. Nilifundisha habari ya makerubi. Sasa yeye bado ana mashaka, mbona hii mistari inaonyesha wazi kwamba sio hawa hivi ni viumbe hai. Ametumia Ezekieli sura ile ya 10, sura ya 10 ya Ezekieli, mstari ameanzia mstari wa 15, 16, amerukaruka. Labda nisome kidogo lakini sio yote. Hii somo tumecheza sana hapo, tumecheza muda mrefu mpaka tukasitisha, tukasema tuliache sasa. Wale wanaokubali waendelee, wasiokubali tumetoa mifano ya kila namna katika sura hiyo na maandiko mengi ya kutosha yanayoonyesha ndani ya Biblia kwamba si viumbe hai. Lakini watu kwa sababu wamezoea wanajaribu kutafuta pointi nyingi. Mstari wa 15 unasema makerubi wakapaa juu. Huyo ndiye kiumbe hai niliyemuona karibu na mto Kebari. Na makerubi walipokwenda, magurudumu yale yalikwenda kando yao. Tuliangalia na kuchunguza sehemu nyingi sana. Mstari wa 19 tuliona unasema na makerubi, nao makerubi wakainua mabawa yao wakapaa juu kutoka katika dunia. Mstari wa 20, huyu ndiye kiumbe hai niliyemuona. Nilifundisha kutokea hii sura, inatokea sura ya kwanza. Maelezo marefu yako sura ya kwanza, alafu imejirudia kwa sehemu katika sura ya 10. Sasa viumbe hai kwa nini wanatumia magurudumu? Kwa nini? Hilo ndio swali ulitafuta na wewe ndugu. Mimi nilieleza kwamba hivi ni vita ambavyo Mungu aliweka vya uwakilishi. Kama vile tunavyoweka alama kama msalaba. Ukiona msalaba unajua ina maana gani. Watu wanaweka msalaba kwenye majengo, kwenye nini, ina maana wanaweka kwenye maeneo mbalimbali. Ile ni ishara. Makerubi kila walipotengeneza jambo la Mungu walichonga na makerubi kuonyesha kwamba hapa pana utukufu wa Mungu. Na mara nyingi Mungu alitumia makerubi yale kwa njia mbalimbali. Na aliwaagiza kila wanapofanya mambo ya Mungu wachonge na makerubi. Kuna makerubi ambao, kuna makerubi ya vyuma ndani ya Biblia. Naona yanayowekwa mahali ili kila anayeona ajue kwamba pale pana utukufu wa Mungu. Lakini katika sura hii ya 10 inaonyesha pia makerubi walikuwa na magurudumu. Kwa nini? Na Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya makerubi, maana yake katikati ya utukufu. Je, kama makerubi ni viumbe hai, maana yake Mungu anakaa kwenye makerubi? Wengine wanasema ni malaika. Je, Mungu anakaa juu ya malaika au Mungu anakaa juu ya utukufu?
Nimeeleza haya mara kadhaa, bado ndugu yangu ameendelea kuleta haya maswali, lakini ni yale mazoea ambayo kuyaondoa inakuwa ni kazi ngumu. Mengine hatutayalazimisha kuyaondoa, tunayaacha yalivyo, yatakuwa yanajijibu mbele ya safari. Ndugu mwingine anaitwa Clifford Magesa anauliza, nini maana ya kuosha mwili wa marehemu kabla ya kuzikwa? Nini maana ya kuosha mwili wa marehemu kabla ya kuzikwa? Hili sitajibu kibiblia, siwezi kujibu kibiblia kwa sababu sijaliona hasa kibiblia, lakini ni jambo linalotokana na mila na desturi. Mila na desturi. Kila watu wana mila zao, kila watu wana desturi zao. Hili ni swala la mila na desturi. Kwa hiyo haliwezi kumuingiza mtu kwenye dhambi au nini. Lakini utulio wa Kristo tunaangalia desturi nzuri na mila nzuri tunazifuata, hazina matatizo. Lakini zile desturi ambazo zinapingana na neno la Mungu tunaziacha ili tusimkosee Mungu. Kibiblia ni vigumu kujibu swali hili, lakini ni swala la kimila na desturi. Ndugu Lucas Kiswiza kutoka Simiyu ameuliza swali la Mwanzo 6 ambalo nilikuwa najibu habari za wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Ameuliza mstari wa 3, Mungu alisema tangu sasa mtu ataishi miaka 120. Mbona hata baada ya hapo anasema baada ya miaka 20, anasema mbona ni Musa peke yake aliyekufa na miaka 120? Sasa hili neno lilikuwa na maana gani? Ukisoma vizuri Biblia kuanzia pale baada ya gharika, miaka ilianza kupungua pole pole. Ukisoma sura ya 5, miaka ilikuwa kwenye 800 na 900. 900 na 900, 800 na ndiko ilikokuwa. Baada ya gharika miaka ilianza kupungua ghafla, ili drop ghafla kuja miaka 400, ikaja 300, ikaja 200. Ukisoma taswira ya 11 utaona 300, 200, 100 na kitu, ilianza kupungua pole pole. Umemsema Musa, Joshua alikufa miaka 110. Joshua amekufa miaka 110. Nadhani na wengine kama akina Kalebu 110. Akina Daudi amekufa na miaka 70. Naona miaka ikazidi kupungua. Aliposema itakuwa miaka 120 ni wastani, ni kwamba ni vigumu mtu kupita zaidi ya miaka kuvuka miaka 120. Tumesoma ile miaka 20. Sasa ukienda kwenye unabii wa Isaya 65. Isaya 65 inasema hivi. Isaya sura ya 65 kuhusu hiyo miaka. Isaya 65 anasema, anazungumzia habari za miaka pia. Mstari wa 20, hatakuwepo tena mtoto wa siku chache wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Hii ina maana ya kwamba anapotumia neno mtoto, watoto ni wa Mungu. Watu wa Mungu waliitwa watoto. Haina maana umri atakuwa na miaka 100 alafu aitwe mtoto. Hapana. Neno mtoto linawahusu watu wa Mungu. Lakini watu wa dhambi watafikisha hata miaka 100, lakini watakuwa wamelaaniwa, watakuwa wamechoka, watakuwa hawana faida. Kwa hiyo miaka ilizidi kupungua, ilizidi kupungua mpaka sasa tulikofika inazidi kupungua. Lakini si kwamba watu 100 hawafiki, wanafika, ila ni wachache, ila ni wachache.
Kwa hiyo lile neno lilikuwa na maana kwamba dhambi zilipunguza miaka ya watu. Swali lingine kutoka kwa ndugu Lucas Kiswiza. Wakati mwingine tumemzoea anajitambulisha kama Yandolela. Ameuliza kuhusu uzao wa Hamu. Amesema, je, kweli kweli sisi weusi wa Afrika ni watu wa uzao wa Hamu? Sisi tulio weusi ni wa uzao wa Hamu? Na anauliza tena, mtoto wa Hamu aliyeitwa Misri ana uhusiano gani na nchi ya Misri? Labda nijibu hivi. Kweli Biblia inaeleza wazi. Nikulete katika kitabu cha Mwanzo 10, Mwanzo 10, Mwanzo 10. Mwanzo 10 inaeleza mstari wa kwanza unasema hivi ndivyo vizazi vya wana wa Nuhu. Kuna Shemu, kuna Hamu, kuna Yafeti. Vile vizazi na watoto wao. Ukienda mstari wa 6 sura ya 10 anasema na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Putu na Kanani. Watoto wa Hamu alikuwa ni Kushi na Misri na Putu na Kanani. Kwa hiyo aliyeanzisha Kanani alikuwa ni mtoto wa Hamu. Aliyeanzisha Misri, aliyekwenda Misri na kuanzisha taifa la Misri alikuwa ni mtoto wa Hamu. Aliyeenda Kushi, Kushi kibiblia ni Ethiopia. Ni Ethiopia. Alikuwa ni mtoto wa Hamu. Alafu kuna Putu, nchi inayoitwa Putu. Sasa Biblia ndivyo inavyoeleza. Kuna waliokwenda Putu, aliyeenda Kanani, aliyeenda Misri, aliyeenda Kushi. Kushi ni Ethiopia. Watoto wa Hamu. Sasa tukisema, siwezi kuthibitisha kwamba Kushi ndio imezaa Afrika nzima weusi wote, kwamba weusi wote wametokea Ethiopia. Maana hata kule Jamaica, hata kule visiwani, si vya wapi kule kusini, kule Brazil kuna weusi. Sijui wote wametoka Ethiopia. Kinachoweza kutuchanganya ni rangi. Kwa nini wengine wawe weupe, wengine wawe weusi? Rangi ni Mungu anatoa. Na wengine wamefundisha, wamesema kwamba eti kuwa na rangi nyeusi ni laana. Hapana, sio laana. Kwa sababu ni watoto wa Hamu hawa wako Kanani. Kanani ni mashariki ya kati. Misri ni sehemu ambayo imejitenga kutoka mashariki ya kati, ni wana rangi nyeupe. Haya, Ethiopia, Kushi kuna sasa laana, rangi ndio inayotusumbua. Kwa hiyo wakati mwingine moja kwa moja kusema sisi weusi ni watoto wa Hamu. Je, na wale wa Kanani mbona wao ni weupe? Mbona wale wa Misri ni weupe? Na Wakushi, je, sisi wote tumetoka Ethiopia? Na wale wote weusi wa visiwa vingine vya uko nje wametoka Ethiopia? Mimi naamini kwamba Mungu ndiye aliyegawa rangi. Na rangi sio laana. Umeuliza yule aliyeitwa kwenda Misri kuna uhusiano gani? Misri katika maandiko inapewa Misri katika maandiko inaitwa Hamu. Hamu ni jina la Misri. Kwa sababu watoto wa Hamu ndio waliokwenda Misri. Misri pia inaitwa Hamu. Labda nikupe maandiko kwa ufupi. Ukisoma Mwanzo sura ya ukisoma sio Mwanzo, tusome Zaburi 78 kwa haraka. Zaburi ya 78. Tusome Zaburi ya 78. Utaona pale ule mstari wa 51.
Zaburi 78 mstari wa 51 unasema, akampiga kila mzaliwa wa kwanza wa Misri, malimbuko ya nguvu katika hema ya Hamu. Misri pia inaitwa Hamu. Katika sura ya 105 ya Zaburi hiyo hiyo 105 tunaona tena kuna mstari mwingine 105 ya Zaburi, ule mstari wa 23 unasema, Israeli naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu. Zaburi 106 mstari wa 22, Zaburi 126 mstari wa 22 unasema, matendo ya ajabu katika nchi ya Hamu, mambo ya kutisha penye bahari ya Shamu. Kwa hiyo Misri inaitwa Hamu. Kuna uhusiano kwa sababu Misri alikuwa ni mtoto, alianzisha taifa la Misri, alikuwa ni mtoto wa Hamu. Swala linabaki tu kwamba sisi weusi tumekuwa weusi kwa sababu ni watoto wa Hamu, kwa sababu tumelaaniwa. Nataka kusema kwamba weusi rangi sio laana. Na Biblia haisemi Waafrika wote ni watoto wa Hamu, ila inasema Kushi. Na tunapofuatia katika jiografia tunaona Kushi ilikuwa ni Ethiopia. Hata katika maandiko ya Matendo ya Mitume mtu alitoka Kushi kwenda kuabudu, maana kulikuwa na uhusiano mkubwa kati ya Yerusalemu na Ethiopia. Watu wa nchi ya Afrika, watu waliopokea neno la Mungu hata kwenda kuabudu Yerusalemu walikuwa wanatoka Ethiopia, walitoka Kushi. Yule towashi aliyekutana na Filipo alitoka Ethiopia. Mungu atusaidie katika hilo. Swali lingine lilikuwa ni kwamba je, ikiwa Misri ni mtoto wa Hamu, je, Misri iliwahi kukaliwa na weusi? Hapana, Misri sina historia hiyo kwamba Misri ilikaliwa na weusi. Hilo swali linakuja kwa sababu tumeambiwa kwamba weusi wote ni watoto wa Hamu. Lakini Mungu alivyo, hii ni kazi ya Mungu anavyogawa. Maana hata wale wa Palestina wametoka kwenye ukoo wa Hamu, ni watoto wa Hamu pia. Hata Wamisri watoto wa Hamu na Wakushi ni watoto wa Hamu. Lakini aliyegawa rangi sio Hamu, sio Hamu, ni Mungu anayeweka, aliyegawa rangi. Kwa hiyo kwamba weusi wamewahi kukaa Misri alafu wakaondoka wakaja weupe, hatuna historia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kwa haraka, muda wangu unanikimbia kabisa. Tuna swali la ndugu yetu Abneri Chinamata kutoka Korintho ya kwanza 13 mstari wa kwanza, ambao unazungumza lugha za wanadamu na lugha za malaika, kwamba tunajifunza nini juu ya lugha za wanadamu na lugha za malaika. Alafu katika Mwanzo kuna kuchafuka kwa lugha katika Mwanzo 11. Alafu Matendo 2 kuna kunena kwa lugha mpya. Mungu aliona njia pekee ya kuwatawanya wanadamu katika mji wa Babeli. Mungu alikuwa na njia nyingi, sio njia pekee. Mungu ana njia nyingi. Angeweza kutumia njia yoyote, ya Mungu ashindwi. Lakini aliona njia ambayo aliipanga kuitumia ilikuwa ni ya lugha, kwa sababu lugha ni ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu asiyekuwa na lugha, asiye na mawasiliano, atakuwa ni mwanadamu wa aina gani? Nadhani utajua tu kwamba hata wewe ukiwa huwezi kuelewa lugha unakuwa kama mtumwa. Kwa hiyo alitumia njia ya lugha kugawanya yale mataifa ambayo walitaka kuasi, waliamua kuasi amri ya Mungu, aliwatawanya wasiwe na maelewano kwa njia ya kuwagawanya lugha. Kwa vizazi na vizazi tumekwenda bila lugha, lugha tofauti. Lakini wakati wa Pentekoste Mungu alikuwa anarejesha Anarejesha wanadamu wote aliowatawanya wasiwe na maelewano. Aliwarejesha kwa njia ya lugha. Aliwatawanya kwa njia ya lugha, akaturejesha kwa njia ya lugha, kwamba sisi ni wa lugha moja. Ndio maana siku ya Pentekoste, kuzaliwa kwa kanisa, kanisa linaitwa taifa. Agano la Kale kulikuwa na taifa, lakini Agano Jipya kanisa la watu wa Mungu ndilo linaloitwa taifa. Taifa la Mungu linaweza kuwa na lugha moja ya Mungu. Ndio maana aliwapa kunena kwa lugha sio zile walizo, aliwaunganisha pia kwa njia ya lugha. Na watu wengi wakawa wanashangaa kusikia lugha, wakawa wanashangaa kusikia lugha. Kumbe watu walishangaa, watu waliokoka kutokana na lugha pale siku ya Pentekoste walishangaa, wakawa wanasikia lugha za watu ambao sio wa kwao, wanasikia ujumbe kwa lugha zao. Mungu aliwatawanya watu kwa dhambi kwa njia ya lugha, na Mungu ameunganisha kanisa kwa njia ya lugha, ili kulifanya taifa moja la Agano Jipya ambalo ni kanisa. Tunajifunza Mungu alitumia lugha, na anapozungumza lugha za wanadamu na lugha za malaika ni kwamba Mungu anaweza kutumia lugha yoyote. Mungu anaweza kutumia lugha yoyote. Lugha za malaika hatuzijui. Na Mungu anazungumza lugha gani? Wengine wanasema Mungu anazungumza lugha ya Kiyahudi. Mungu aliyezigawa lugha za dunia zote ni lugha zake, na hizo ni lugha za malaika. Mimi ninaposikia lugha ambayo sijui, inakuwa ni ya malaika, maana sijui hata ilikotoka wala ina maana gani, ni lugha ya malaika. Maana lugha zote za dunia ni Mungu ameziweka, lakini hakuna lugha ambayo Mungu haijui. Kwa hiyo wewe unaweza ukajua lugha nyingi kwa kujifunza, lakini Roho wa Mungu anaweza kukupa lugha bila kujifunza kwa makusudi maalum. Kwa makusudi maalum. Kwa sababu gani? Unaweza ukaenda India, Mungu akakupa ujumbe kwa lugha ya Kihindi usichowahi kujifunza, ukatoa ujumbe na watu wakasikia mambo yao ambayo Mungu anawataka. Kwa sababu Mungu ndiye mtawala wa lugha. Analiunganisha taifa lake kwa njia ya lugha. Nadhani kwa maswali ya leo niweze kuishia hapa. Mungu akubariki ndugu, kama umepata majibu ya maswali yangu au sijajibu. Wakati mwingine baada ya kumaliza maswali ndipo ninapogundua kwamba ni maswali, kuna maswali nimeruka siku ya nukuu vizuri, tutasameana. Kama ninagundua kuna swali nimeliacha, basi tutalirudia tena kama tulivyorudia maswali ya leo. Mungu akubariki ndugu yangu uliyeuliza swali na uliyesikiliza na ambaye unakwenda kujifunza katika jina la Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpendwa, kuna tangazo. Je, unataka kujifunza neno la Mungu ukiwa nyumbani kwako? Sasa ni wakati wako. KTBC, maana yake Kingdom Truth Bible College, inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao, rahisi na nafuu kwa kila mmoja anayetaka. Jifunze kokote ulipo duniani, masomo yatakufikia. Ada ni nafuu sana, ni shilingi za Kitanzania 30,000 kwa kila somo au dola za Kimarekani 15 kwa kila somo kwa watu wa kimataifa. Walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa watafundisha. Masomo yataanza tarehe 1 mwezi wa 5 2025. Jisajili na uwe sehemu ya kizazi kilichojengwa kiroho kwa ufanisi na hali ya juu. Tunakualika na kukaribisha kwa kuwa tarehe zinakwenda mbio. Kabla hatujafikia mwisho, uwe umejisajili. Wewe unayetaka, tuma usajili wako kwenye namba ya 741 996 990. Baada ya hapo utapokea maelekezo kamili Namna ya kujiunga na chuo. Na kwa mawasiliano zaidi tumia namba hizi 0741996990 au 0754041599. Na masomo yetu tunatoa stashahada au diploma, ngazi ya diploma ya kithiolojia. Na Mungu akubariki sana.